Mpaka dakika ninavyozungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshakusanya maoni kutoka kwa Watanzania zaidi ya 800,000. Wametoa maoni yao kwa njia mbalimbali. Kwanza tulianza na maoni kwa njia ya simu za mkononi pamoja na njia za mitandao kwa maana ya tovuti. Na katika hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna furaha kukutaarifu kwamba watu wengi wamejitokeza, lakini kikubwa na kizuri ni kwamba waliotoa maoni wengi ni vijana kati ya miaka 15 mpaka 35 ambao ni asilimia 80 ya wote waliotoa maoni, na maoni kwa kweli ni mengi mazuri ambayo wameweza kuyaangalia. Lakini njia ya pili tulifanya utafiti wa kaya kwa maana ya household survey nchi nzima. Tuliweza kusample zaidi ya kaya 7,000 na timu yetu ya Dira ilienda kwenye kaya hizo nchi nzima, na yenyewe tumeshamaliza mchakato huo. Lakini tuliongeza ya kufanya kwa njia ya simu kwa sababu kwenye sensa mwaka 2022 tuna simu za Watanzania wote. Kwa hivyo tulisample pia zaidi ya kaya 7,000 na wenyewe tumekusanya maoni kwa njia ya simu, tumeweza kufanikiwa. Lakini njia ya nne, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kwamba timu yetu imekutana na makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo taasisi za dini, taasisi za kiraia kwa maana ya civil society organizations, lakini pia private sector, na wataendelea kukutana na makundi mbalimbali yakiwepo vijana, wanawake wenye ulemavu na makundi mbalimbali ya uzalishaji yakiwemo wakulima, madini na kadhalika. Lakini baada ya hapo, tano, timu yetu imeweza kufanya mahojiano na mtu mmoja mmoja kutokana na ikiwemo viongozi wetu waliopo madarakani na wastaafu, na zoezi hilo linaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme tu kwamba zoezi la kukusanya maoni linakwenda vizuri. Na ya mwisho ambayo tunaifanya ni hii, tutafanya makongamano ya wazi kuwapa fursa wananchi na Watanzania ambao kwa njia moja au nyingine hawakupata nafasi ya kutoa maoni kwenye makundi mbalimbali au mtu mmoja mmoja, waweze kutoa sauti zao kuhusu mchakato huu wa Dira. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mchakato huu tunauliza maswali sio mengi na katika maeneo matano tu. Kwanza, Wanatanzania wanaona vipi katika hii miaka 25 na miaka 60 ya nchi yetu, tulipotoka mpaka tulipo, tumefanikiwa wapi, kuna changamoto zipi? Lakini la pili, kuelekea mwaka 2050 wanataka Mtanzania aweje, lakini pia wanataka jamii ya Kitanzania iweje, na wangetaka nchi yao Tanzania iwe vipi? Na tano, ni namna gani tuweze kufika katika maeneo hayo. Kwa hiyo mjadala huu ni wa wazi, hatuna majibu wala hatuna maswali. Kila mtu anatoa maoni yake, na baadaye timu yetu ya wataalamu itakusanya maoni haya na kuyachakata na tutaweza kutoa draft.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.